Yeah, bwana, karibu sana katika channel yako pendwa ya Live Sound Music. Kwa jina naitwa Rayeo Made It, au sio? Leo niko hapa katika channel yako pendwa ya Live Sound Music ili kujaribu kujadili mawili matatu kuhusu mziki. Leo tunaweza tukazungumzia kitu fulani hivi kinaitwa kodi. Kodi yani mpangilio wa kodi, mzunguko wa mziki. The way unaweza ukapanga kodi zako kwa kutumia kuchora, sio kupiga, kwa wale ambao wanajifunza kuchora, kwa wale wanaoanza, si ndio? Sina idea kubwa sana, lakini ile ndogo ambayo ninayo naweza tukashare. Let's say labda unataka upige kodi, si ndio? Sasa kama unataka upige kodi, inategemeana na unataka upige kodi kutokana na key ya msanii wako ambayo anaimbia, si ndio? Kwa unaangalia msanii wako anaimbia wapi nini, wewe mwenyewe utajua jinsi ya kuarrange melody yake the way anavyotembea. Mimi leo nitaonyesha tu jinsi ya kudesign kodi. Umeelewa eh? Jinsi the way how to design chord. Let's say mimi naweza nikachukua plug moja hapa inaitwa tuchukue M1, sio? Si ndio eh? Alafu nichukue M1, nataka nifanye kitu like sad beat, sio? Sad. Let me sound like a string here. Nichukue string hapa. Sawa. Sasa kama nataka kudesign chord, maana yake muziki unaupata hapa. Yaani hizi zote ni chord hizi. Yaani zile do re mi fa sol la ti do do ti la sol la ti. Umeona? Unaweza ukarange hapo. Let's say mimi kwa mfano naweza nikarange kodi hapa. Umeona? Principle ya kwanza. Yaani principle ya kwanza ya kodi vilivyo. Kuna kodi like this. Sio? Hapo nahesabia nimeruka ngapi? Yaani ile not claiming capacity. Usitumie ku claim, jaribu kuelewa kwamba unapopiga kodi cha kwanza tuseme let's say to design kutoka kwenye C hapa, sio? C sharp, sio? Ona zile kupanda mpaka kote. Kwa hiyo zote hizo ukachukua moja moja ukadesign kodi yako, ukachukua hii ukaweka hapo. Si ndio? Waka play hapo, ukasikia na yeye. Waka play hapo. Anakuja inalia hivyo. Nikichukua na hii nikiweka hapa inalia vibaya. Sio? Sikio tu lenyewe linakataa. Nachukua na hii. Pale inalia vibaya. Nachukua hii hapa. Somehow, sio? Kuna bado upate sound nzuri unaweza ukaipa. Unaminya, unashika control. Sawa, ukishika control kuna mshale wa juu. Unaminya mshale wa up, sio? Inakuja, si ndio? Nakuja hiyo, si ndio maana yake? Kama inakuja, baadaye unazidi kuitafuta tena. Unashika tena control hapo, sio? Unashusha chini. Kuna mshale back. Pembeni ya control hapa kuna hizi nani kwenye keyboard yako. Ukishusha unakuja sound yako. Unatafuta ya juu yake. Ukiweka hapo ndio vibaya. Kwa unakuwa na design hivyo the way unavyopata mpaka sikio linakubali. Ila kwa njia nyepesi sasa. Unaweza ukaweka hapa moja kwa kuanzia njia nyepesi. Unaweza ukaweka key yako labda let's say msanii wako unamsikiza anavyoimba, ukapigia kodi ukashika kwanza hapa. Umeelewa? Ukahesabia tatu. Moja, mbili, tatu, ya nne ukaweka mzee. Alafu ukasema moja, mbili. Ukipiga hivyo basi unaweza ukapiga mzunguko ukamaliza. Umeelewa? Tayari hapo ushapiga. Umeona? Tayari ushapiga hapa. Sasa cha kwanza muziki ni feelings na idea. Usikia? Sio?
Kinachofuata kilie wapi? Kilie eh, au kilie eh. Wewe ndio unatafuta sasa. Kwa kitafute mpaka kilie eh eh eh, sio? Eh eh eh, sio? Kwa hiyo unakitafuta sasa kilie wapi? Nataka kisaundi eh. Kwa hiyo unakitafuta eh, sio sikio. Eh, maana ni juu, sio? Hiyo pia imekaa. Umeona? Unaweza karudia ile ile tena hii hapa hii. Kwa njia rahisi unaweza ukarudia hii chap, ukaichukua hii ukaileta hapa tena. Sound ka sound. Hapo mimi nafanya hivi kwa sababu nishazoea, kwa najua kipi wapi eh. Kicha. Woo! Muona kodi hiyo shapata. Umeona? Hiyo kodi moja unaweza ukaichezesha. Ukaitwist kidogo tu. Ukashika shift. Ukishika shift una drag zinakuwa zishabadilika hizo. Umeona? Au tena hapo hapo umeshika shift muda ule kabla bado zimeji highlight zile za mbele. Unaweza ukashika tena control pale. Ukashika control afu ukaipandisha juu, sio? Ikasema. Lakini hapa kuna something wrong, kama kuna kitu fulani ukitaka kurudisha pale pale chini, shortcut yake ni control Z, inarudi pale pale. Lakini key hapa hii kama haijaleta mzuka fulani, sio? Basi unaweza ukaichukua ukaitafuta pia. Ukapiga. Umeona inavyo sound eh? Umeona inavyo sound hapo sasa hivi? Yeah, woo. Come on. Dubai. Tomorrow. Sio? Kwa hiyo hiyo kweli unarudisha kwenye ile technique ambayo nilielekeza mwanzo, control, na highlight control, sio? Yaani usikalili, yaani ni wewe tu the way unapotaka sauti yako ilie. Mwanzo niliziweka hizi za katikati hizi na hizi za juu zote nilizi highlight hapo nikazipandisha juu. Lakini sasa nimetaka kuzi highlight za kwanza tu. Ndio nimezitengeneza hivyo. Umeona? Zile za kwanza tu ndo nimejaribu kuzitengeneza ili zi sound the way ambavyo mimi nahitaji kwenye feeling. Kwa sababu muziki si feeling. Na hiyo feeling weather anaweza kukupa msanii wako au wewe mwenyewe muda huo una mood ya kutengeneza kitu. Sio? Kwa wakati unatengeneza hicho kitu na ukidesign kitu chako, maana yake mwisho wa siku ndo unapata kile kitu ambacho mwenyewe unahitaji. Hapo nimesave tu. Umeona? Kwa hiyo ni code tayari ushapata code ambayo unaweza ukafanya arrangement zote hapo, ukapiga rhythm, ukapiga guitars nini, ukatoa sound ambayo mwenyewe unahitaji. Kodi ziko hivyo. Hiyo ni kodi ya kwanza ambayo nimejaribu kuidesign hapo. Lakini pia let's say hapo tu design kodi nyingine, si ndio? Hii tunafuta, si ndio? Tu design kodi nyingine. Unaanza vile technique ni zile zile. Unaweza kuchukua tu moja, moja moja, si ndio? Afu kahesabia kama tulivyosema mwanzo, 1 2 3, ukaweka hapo. Afu kahesabia tena 1 2, ukaweka hapo. Umeelewa? Afu kaja hapa. Umeelewa? Kahesabia 1 2 kushuka chini ukaweka hapa. 1 2 3 hapa. Si ndio? Au vile vile hii hapa hii ili sikuchanganye. Kwa kuanzia hii unaweza kuwa unairudia kati ya pili, kati ya hii, sawa? Au nyingine unaweza kuwa unairudia. Kwa mfano hapo hii hapa tuishushe. Si hivyo hivi, tuiweke hapa. Tuweke hapa. Alafu sikia sound vipi? Umeona? Kwa tukirudia hii hapa, maana itakuwa kali. Tukirudia hii huku inakuwa mzunguko unakuwa hau sound poa. Kwa hiyo tunachukua hii hapa, tunaileta hapa. Umeona?
Alafu inakuwa sad beat. Bado nikaota kuimba sijui, lakini hivyo umeona. Ameona upendo ro tena kuota ise tumechona mo yani bado upendo ise yani hadi nakuota ise. Umeona? Kwa unatengeneza mziki wako ambao unakuwa mziki fulani hivi ambao yani kwenye hiyo kodi unaweza kutengeneza vitu kibao, ukapata vitu, ukapata sound tofauti ambayo unaitaka kulingana na mfungo wa kodi. Pia unaweza ukabadilisha hiyo hiyo kodi hiyo, ukachukua tu hii hapa hii, urudisha hapa chini, kalia hapa. Even there's a chord also. Wewe tu the way msanii wako anavyodondoka, unavyotaka melodi yako iwe. Kwa kuna kodi nyingi, yani nyingi sana. Kodi of course ni nyingi sana, ni nyingi sana. For today nadhani nipige labda kodi nyingine hapa haraka haraka ambayo mnaweza mkai master chop. Kodi nyingine, kodi namba 3, sio? Tupige kodi nyingine, let's say tufute, si ndio? Tupige kodi nyingine, kodi nyingine let's say tushike wapi? Tushike hapa. Unaweza kuhesabia, twenda 1 2 3 vile vile. 1 2, si ndio? Hapa sio? Tukaanzia hapa. Umeelewa eh? Tukafanya tulie ile pale sasa, sio? Tunarudia ya kwanza. Ya kwanza tunairudia hapa. Alafu hiyo mzunguko ndani ndio hizo hizo. Ni simple. Alafu unachukua hii, unaitafutia angle, ishuke chini tu hapa. Hiyo hapo. Sasa unauliza, ukitaka kuuliza kwa sababu inashuka chini, manake ameanza hapa, amepanda, sasa tunasema ameanza hapa, sawa? Alafu amekuja amepanda, amerudia mzunguko pale pale, amekuja ameshuka, amemaliza. Anakuja kufungua tena, anaanza upya kwa hata sound. Kwa hiyo umeona inavyo sound. Kwa mfano uki transpose kuweka juu pale hapa. Umeona inavyo sound hapo kodi. Umeona hapo hapo? Umeona mzunguko? Guys, yaani kitu cha msingi cha kwanza kabisa kabla ya kupiga chochote lazima uwe ushakipata kwanza kichwani, ndio kilazimishe kikae hapa. Kama hauna kichwani hapo utaweka kitu gani? Lazima kwanza ukipate kwanza kichwani kwanza kabla kukiweka hapa. Kwa hata mwenyewe kabla kukiweka hichi, maana nilisha sound kwanza. Kwa hiyo naitafuta ile on the my brain, sawa? Nikishakipata kichwani ndio nakilazimisha sasa kije ki sound hapa. Kija kusound hapa maana nakuwa nimekipata kitu kile kile real, nikiwa na maana kwamba nakitafutia hapa. Lakini sasa kwa sababu mimi hapa nishazoea, najua kabisa nikishika hii ita sound hivi, nikiziunganisha na hizi na vile. Kwa cha msingi ni mazoezi, na mazoezi yenyewe huwa unajua unafanya kitu gani wakati huo unachokiimba kichwani, hata kama ni kibaya basi kikae kwanza hapa. Kile kile kinachoimba kichwani kiamini kwanza, kiweke kwanza hapa. Hiyo ndio asili ya kwanza kujifunza. For today mimi nadhani inatosha. So next time tutajaribu kudiscuss kitu kingine, lakini swala la code tutaendelea kuelekezana kwa jinsi ambavyo watu walikuwa wanahitaji kujua au kushare ideas kutokana na mipangilio ambayo tutakuwa tumejiwekea katika akaunti yetu ya Live Sound Music. Kama nilivyokuambia, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata ideas na kushare ideas tofauti, na kama unaweza ukaona idea ya kutaka kutoa au kuchangia idea au even kwamba unataka uongezewe kitu fulani kwenye masuala ya muziki nini, mixing nini, unaweza ukanicheck kwa namba yangu ya 0654 59 29 23.
Namba yangu ya WhatsApp na account ya YouTube ni Live Sound Music, unaweza ukatupata hapo. Ukitaka kuingia kwenye email ni rayojumatouch@gmail.com. Yeah, karibuni sana, subscribe Live Sound Music. Tuko pamoja sana wadau, au sio? Asanteni sana kwa kunisikiliza na kwa kunitazama. God bless you.